Tunaona akileta kitu cha utofauti ndani ya shirikisho. Nianze na Mbwana Mshindo kwanza.
Kwanza ni nia njema. Unajua kila mtu anajua Samatta ambacho amekifanya, kucheza mpira kwa level kubwa mpaka sasa hivi anaendelea kucheza, lakini kuna kasumba moja mpo ambayo huwa ipo kwa sisi wana michezo, na wewe utakuwa ni shahidi na mimi mwenyewe ni shahidi, nimeshacheza mpira, inaaminika kwa hapa kwetu wana michezo wingi ni kama shule wameiacha pembeni, ushafahamu.
Yes. Naam. Yes. Naam. Naam.
Mara nyingi wanajikita sana katika mchezo wa mpira miguu, na ukumbuke unapokuja katika kutoka kwenye kucheza mpira unapokuja kwenye uongozi kuna qualifications zake za kuongoza. Huwezi kuja moja kwa moja kwamba umecheza mpira mpaka labda ligi kuu, ligi mbalimbali, lakini unaporudi sasa katika uongozi lazima kuna criteria ambazo zimewekwa ili uongoze.
Yes.
Je, Samatta ana azma ya kufanya hivyo? Je, hizo criteria ambazo labda TFF wanazitaka, na tunafahamu katika uchaguzi kuna criteria zinawekwa, elimu pale inawekwa kipengele cha elimu. Kwa hiyo wanamichezo wengi wanatamani kuwa hivyo, lakini ukirudi kwenye kipengele cha elimu wanakwama. Tumeona ndugu yetu sasa hivi ndo mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Almayai alijaribu kuweza kufanya hivyo, lakini tuna katika qualifications za kusoma yeye aliendelea, ni tofauti na michezo mingine.
Yes.
Kwa hiyo hichi ambacho amekitamani Samatta sio jambo baya, ni jambo jema, lakini yeye mwenyewe anapaswa kuangalia, je, kile ambacho anakitamani kuna qualification ambazo anazitaka TFF ambazo anazitaka katika uongozi, je, atakuwa nazo? Unaweza ukasema, lakini mwisho kama hauna qualification watakuweka pembeni tu.
Yes.
Ingawa kwa age ya Mbwana Samatta na malengo ambayo ameyazungumza Mkwa, tunaamini ana room ya kuweza kusoma kwa sababu bado
Kwanza hebu subiri tuweke sawa sawa.
sawa.
Unajua ukiingia katika qualification za Samatta, labda mpo leo umeweza kupita, yani haijaonyesha amesoma labda, kwa mfano kama mimi sifahamu mpaka amesoma mpaka yani elimu yake imeishia wapi. Kwa hiyo hapo wenyewe hatujui, inaweza kaa labda sisi tunazungumza hapa, kumbe Samatta ana bachelor ya kitu fulani ambacho kinakupa hiyo nafasi.
Yes, nowadays kuna katika miaka hii ya karibuni kuna mfumo wa kusoma pia online. Yes, anaweza akawa amejiandaa kwa kupitia hivyo, lakini mimi Mbwana Samatta nilimfahamu Mbeya akiishi na baba yake ambaye alikuwa askari pale Mbeya.
Mzee Samatta
Yes, Mzee Samatta kwa bwana mdogo tu alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa sana wa kucheza. Sisi wakati tunacheza Tukuyu Stars. Yes, lakini kikubwa ni kwamba dhamira yake ndo nzuri ya kutaka kuja kuongoza. Umeshatoa kwa nchi kama mchezaji, kama nahodha, umeipambania sana. Sasa unataka kuja kwenye eneo jingine ambalo unadhani una nafasi kubwa ya kuweka ya kuisogeza soka la nchini. Umetoa angalizo zuri kuhusiana na qualifications zinazotakiwa pale, ndio wakati wake yeye wa kujiandaa nazo, ili muda utakapofika, haijalishi miaka miwili, mitatu, mitano huko mbele, awe yuko nondo, hakuna sehemu itakaomkaba. Kwa mfano katika mapinduzi makubwa ya kisheria kutoka FAT kwenda TFF, ndio football inastaarabika kwa asilimia kubwa. Nyuma ilikuwa ya wastaarabu, lakini kwenye mfumo huu ambao tunaenda nao sasa, wacheza mpira wengi walikuwa wanataka sana kwenda kwenye nafasi ya uongozi wa juu ambao ulikuwa na qualification nyingi zinazotakiwa, ikiwemo kuwa na degree holder.
kwenye uongozi.
Mzee Tenga pamoja na kwamba alikuwa nahodha timu ya taifa, alisoma nyakati hizo, lakini alikuwa amegraduate kwenye level ya degree. Kwa hiyo wacheza mpira wote wakaenda kuambatana naye, wakaungana naye wakamsogeza. Kulikuwa kuna kina Lawrence Mwalusako, hawa ni graduates wa UDSM na nini, walikuwepo kuwepo wachache, lakini baadaye walikuja kujipanga kwamba mwenzetu awe kioo, sisi tu tuwe nyuma yake.
Tukae nyuma.
Lakini kwetu sisi wa miaka hii room ni kubwa sana kwenye kujiandaa zaidi. Kwa hiyo Mbwana ana nafasi na kama nilivyosema sasa hivi online unaweza kabisa kusoma degree yako na ukafanikiwa vizuri kabisa, na ni ile ambayo inatambulika kidunia.
Ipo
Vitu vingi vinaendeshwa katika taasisi. Tunaamini siku moja tunahitaji kuwa na kiongozi ambaye amecheza mpira, anaujua mpira na anafahamu madhaifu mengi ambayo yapo na namna gani ambavyo wanaweza wakapiga hatua. Tunamhitaji mtu wa namna hiyo.
mtu wa namna hiyo tunamhitaji, lakini tunamhitaji kwa namna ipi? Tunamhitaji kwa sababu mtu ambaye amecheza mpira anajua machungu ya mpira. Kama mpo alivyozungumza, Samatta amecheza mpaka timu ya taifa, anajua mchezaji anapokaa kambini timu ya taifa anatakiwa kulipwa nini. Nakumbuka mwaka 2014 niliwahi kuitwa timu ya taifa ya under 20.
Maboresho.
Ukiacha maboresho, baadaye nilikuwa maboresho afu nikatolewa Mbeya nikaletwa Dar es Salaam katika timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20.
Yes.
Tuko kwa kina Heshima Wakina Shabalala, wote walikuwa ni washikaji zangu, kwa hiyo tulikuwa tunao kambini.
Yeah. Wanausana yani bwana.
Wanaosana. Kwa hiyo kitu ambacho nilikiona bado viongozi wetu ambao wanaziongoza hizi timu katika masuala mazima labda ya utoaji posho, bado kumekuwa na ugumu sana mpwa. Unajua inaweza kapita wiki kitaratibu, labda kwa siku labda mfano mnapewa 20,000, hiyo ni mfano.
Ndio.
Kwa wiki mpaka Jumatatu mpaka Jumapili anatakiwa aje mhasibu kipingine kwa mambo ya utaratibu wa banking bado. Anatakiwa aje mhasibu na mzigo ili physically anawapa kila mtu kwa wiki nzima.
Sasa Mbwana anaanza kuniamsha sasa na kufungua kile ambacho mimi pia nilikuwa nakifikiria. Huenda katika vitu ambavyo Samatta pia ameona vinachagiza pengine Taifa Stars kuto kufanya vizuri, huenda hilo pia linachagia ndani yake, na anaamini kama atapata nafasi huenda akabadilisha katika hizo baadhi zikaleta motisha na motivation kwa upande
Vitu vidogo vidogo.
Yes.
wa hawa wachezaji ili wapambane wakiwa wanajua tunapambana ya taifa, lakini vile vile tuko vizuri financial.
Ni kweli, kwa mfano Samatta amecheza, anajua mchezaji anataka kulipa kiasi gani labda kwa siku na hiyo fedha ambayo imewekwa. Kwa hiyo yeye anapokuja labda anapokuja kupata nafasi ya kuwa rais, anafahamu kabisa kipindi ambacho anacheza kulikuwa na changamoto hiyo, labda ameweza kupita wiki mbili bado pesa hazijaingizwa, yani wachezaji kuna manunguniko yale fulani, na hakuna kitu kibaya mpwa.
Ehe. Yeah. Wachezaji wanacheza bado wanawaza, da, tutapewa kweli mzigo
Yes.
Unajua wachezaji ni kama watoto, hata kama ukubwa wao wote ule, wanapokaa kambini sehemu moja, likitokea jambo ambalo labda kuna kiongozi amezingua katika masuala ya mzigo, watu wote wanabadilika bwana, sisi wote wanakuwa kama watoto wanafuata upepo bwana, labda mtu huyu kasema hivi bwana, sisi wote tunamfuata mtu huyu kwa ajili ya kupata ile haki yetu.
Naam.
Na hiyo imekuwa ni changamoto sana katika soka letu. Bado wachezaji wanapoitwa katika timu za taifa, ile stahiki yao kuipewa mapema inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Samatta yeye amecheza mpira, kila kitu anajua kule kwamba mchezaji anataka kupewa nini, kwa akija kupata nafasi hiyo ya kuja kuiongoza nchi yetu kwa upande wa TFF, anaweza akatatua baadhi ya matatizo.
Ingawa mpo tunaamini kwa uzoefu ambao Samatta ameupata.
Yes.
Unajua Samatta of course anabaki kuwa ni icon wa taifa hili la Tanzania, anatuwakilisha vizuri sana, achilia mbali changamoto ambazo alikutana nazo za kucheza ligi kuu ya England, lakini ndo tayari ameshacheza na
Ameshacheza
Yes, yes.
amepita huko, amepita kwenye vilabu vingine vingi ndani yake. Tunaamini kwa kidogo ambacho of course si kidogo, ni kikubwa ambacho amekipata, exposure ambayo yuko nayo, anaweza akaongeza chachu ama akaleta kitu chochote cha mabadiliko katika hili taifa.
Yes, na kwa sisi ambao tuko kwenye industry yenyewe alishaleta.
Yes.
Yaani mimi nakumbuka wakati ambapo ameenda Aston Villa ile day one ametambulishwa, mimi nilikuwa nafundisha shule moja ya watoto.
watoto wadogo.
Yes, watoto wadogo. Wazazi walihamasika sana. Yaani anakuambia bwana, kama kuna uwezekano tukubaliane nje ya vipindi hivi umsaidie mwanangu individual kwenye makosa yake na ubora wake, yani umuongezee mafunzo kwa sababu tunaona saizi football ina faida, kuna Mtanzania anacheza Uingereza.
Muongeze
Yani ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho huwezi kukwepa, lakini pia Mbwana hatumtendei haki tusipotaja moja ya qualification yake kubwa ya Kiafrika ya kuwa mchezaji bora wa ndani akiwa TP Mazembe 2015 anakwenda kuchukua Nigeria.
Sahihi mpwa.
Ile ilikuwa ni kitu kikubwa, walioshindanishwa.
Yes.
Unamwangalia Ali Maâloul, huyu Mtunisi ambaye anacheza Al Ahly, mlinzi wa kushoto.
Al-Malul.
Yes, ni moja ya wachezaji wanaolipwa gharama kubwa kwa Afrika, si ndivyo?
Yeah. Al Ahly. Yeah.
Ndio.
Ndivyo.
Mbwana ndio aliwashinda wale, yule jamaa hajacheza nje, ndio alioingia nao ile akina Kidiaba, yes,
Wakina Kidiaba, yes.
Ile top 3 ile.
akashinda yeye, umenielewa?
Almalul.
Kwa hiyo wasifu wa Mbwana sijawahi kuona mashaka nao, na kiwango chake mimi sijawahi kuona mashaka nayo, japo najua katika football industry ni lazima kuna muda kiwango chake kinakuwa juu,
Ndio.
Kanaweka.
kuna muda utashape chini. Niseme kitu kingine pia, ameshakuwa nahodha wa timu ya taifa kwenye michuano mikubwa ya AFCON kule Egypt.
No.
Experience ya camp, malipo ya zile per day za kule, baada ya kwenda kituoni, unajua wachezaji mnakuwa marafiki, unauliza wenzako. Tulikuja kugundua kwamba posho ambazo wanalipwa wachezaji wa kwetu wa Tanzania ambao wako mashindanoni ni ndogo kuliko huenda kuliko washiriki wote wa mataifa yote 24
Ndio.
Na 24.
ambayo ilikuwa. Ndio maana ulirudi mchango mwingine kwa ajili ya hamasa ya timu ya taifa.
Yes.
Bahati nzuri sana Mama Samia huyu ambaye kwa sasa ni rais,
Ndio.
Ni rais makamu
by the time akiwa makamu, alileta harambee pale Serena.
Serena, nakumbuka
Mimi nilikuwepo wakati huo waziri yes, ulikuwepo ile siku Waziri Mwakyembe,
mwenyewe nilikuwepo. Nilikuwepo.
Mwakyembe.
kuchangisha kwamba bajeti tulioenda nayo kwa sababu tulikuwa wageni ilikuwa tulidhania, lakini yes, kama watu wameambizana kwamba mtu atakuwa labda analipwa milioni ngapi katika siku hizi za mashindano, Inakufanya wewe ushindwe kuwa na commitment kubwa kuingiza mguu kwa mtu ambaye mwenzako ujira wake ni mkubwa, wewe ni tia maji tia maji.
Inaweza ikawa hivi.
Tulilazimika kurudi huko. Sasa kupitia Mbwana kwenye nafasi hii anayokwenda kuiomba kama muda utafika, anataka akatimize wajibu through testimonial, ile shuhuda aliyoipata yeye, akatengeneze structure kwa sababu anajua maumivu aliyopata kama mchezaji. Ndio nafasi pekee ambayo ni bora kwa kupitia Mbwana.
Ndio.
Lakini pia labda nirudi nyuma kidogo kuhusiana na mtu aliyecheza mpira, swali lako la awali.
Sawa. Ndio.
Tenga alicheza kwenye top level, alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya mwaka 1980 iliyocheza Lagos, na alikuwa msomi, akaja akaiongoza taasisi ambayo mpaka leo hii watu wana recognize, wana acknowledge kwamba ndio kipindi bora
Yes.
Cha uongozi.
cha rais cha uongozi. Yes, Inawezekana wapo ambao wanafanya vizuri kwa sasa, lakini ukienda deep watu wana acknowledge yule mtu.
Ya Tenga.
Lakini pia Rage pia kwa nafasi yake, Rage alicheza kwenye top level Simba Sports, mlinzi wa kati, center back nafikiri na Twalibu, akaja
Yes.
Twalibu Hilali.
Twalibu Hilali, moja namba 4 moja namba 5, si ndivyo? Akaja akaongoza naye. Kwa hiyo tumewahi kupata watu ambao wamecheza, lakini kwenye accountability ni kitu kingine.
Sawa sawa. Sisi tunaifunga ndio Mbwana.
Samahani kidogo, kuna kitu ambacho alikizungumza Mpwa kwamba timu yetu taifa ilivyoenda katika mashindano haya ya AFCON kule Misri. Nakumbuka hata sisi wakati nacheza timu ya taifa ya soka la ufukweni, tulienda AFCON, unajua, tulienda 2018.
Yeah.
Sawa.
Tulienda huko Misri. Kwa tulipofika kule kama kawaida, tukaanza kuuliza wenzetu, bwana, nyie kwa siku labda mnapokea kiasi gani kuja kulinganisha na sisi? Kama Mpwa alichokizungumza kwamba wenzetu walikuwa wanapata posho ambayo ni kubwa, kwa hiyo inafanya wanajituma zaidi.
Posho kubwa sana.
Kwa hiyo sisi ilitokea tulipigwa nyingi nyingi yani. 5, 7, 12 hizi. Lakini mwisho wa siku ndo maisha ya soka yalivyo.
Ndofi hai.
Sasa anyways, ni kile ambacho kimezungumzwa hapa na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta na mshambuliaji wa KRC Genk, na kauli yake hii ya kuhitaji siku moja kuja kugombea urais ndani ya shirikisho la kabumbu hapa nyumbani Tanzania TFF.